Goli la nyota wa Simba Sports Club Msenegal Pape Ousmane Sakho msimu uliopita dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas, goli tamu kweli kweli la acrobatic dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas iliweza kumfanya akaweza kunyakua tuzo ya goli bora la mwaka la CAF, na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na tuzo hizi ziliweza kufanyika pale Rabat, Morocco. Ilikuwa ni Julai 21 ya mwaka huu, mwaka 2022. Goli hili liliweza kumfanya akaweza kunyakua tuzo ya goli bora, kitu ambacho kiliwafanya Watanzania wengi sana kuweza kuamini kwamba angeweza kuchaguliwa na timu ya taifa ya Senegal inayoongozwa na Cisse. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, wengi sana waliweza kuamini hivyo kwamba bana, sasa hivi Pape Ousmane Sakho ana nafasi kubwa sana kuweza kuitwa na timu ya taifa ya Senegal. Timu hii ina nyota wengi sana. Kitu hichi kiliweza pia kumuibua Edo Kumwembe ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, akaweza kusema kwamba kulikuwa na uongo umeanza kusambaa kuhusu star wa Simba Pape Sakho kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Senegal. Kilikuwa ni kichekesho cha hali ya juu. Unawezaje kuacha mastaa kadhaa wanaocheza kiwango cha juu lana kuchukua star wa Simba? Haiwezekani. Edo Kumwembe leo aliweza kuzungumza kwenye gazeti la Mwanaspoti. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Utafahamu kikosi cha Senegal ambacho kinaongozwa na Aliou Cisse, nyota wa zamani wa kikosi hicho pia cha Senegal, kina nyota wengi sana wanaocheza pale Ulaya, akiwemo Edouard Mendy ambaye anatoka pale Chelsea, ni mmoja kati ya nyota ambaye ni star kweli kweli. Sadio Mane anatoka Bayern Munich, lakini Kalidou Koulibaly anatoka pale Chelsea. Hii ni kwa upande wa mabeki, lakini pia kwa nafasi ya midfield ambaye pia anacheza nyota Pape Ousmane Sakho, kuna Idrissa Gana Gueye, nyota wa zamani wa PSG ambaye hivi sasa anasakata pale Everton, lakini kuna Papi Mendy anacheza pale Leicester, kuna Cheikhou Kouyaté ambaye anacheza hivi sasa Nottingham Forest, kuna Pape Gueye ambaye anacheza pale Marseille, kuna Pape Matar Sarr ambaye anacheza pale Metz ya nchini Ufaransa, kuna Mamadou ambaye anacheza Alaves ya pale nchini Uhispania, kuna Mustafa Names ambaye anacheza pale Paris. Hivi ndivyo ilivyo. Kuna Sadio Mane pia kama ambavyo nimekufahamisha. Kwa hivyo nafasi ya Pape Ousmane Sakho hapa ilikuwa ni finyu kweli kweli, kitu ambacho pia kimeweza kumuibua Edo Kumwembe. Una mtazamo gani? Je, Pape Ousmane Sakho kwa kiwango chake hivi sasa ana nafasi ya kwenda kucheza timu ya taifa ya Senegal inayoongozwa na Aliou Cisse, nyota wa zamani wa kikosi hichi pia cha Senegal? Tuambie hapo.